Zote Hometown TV hapa ni nyumbani. Na leo tulikuwa tunatembea maeneo fulani huku ni upande wa sijui kunaitwaje huku. Lakini ndio hivyo tumepatana na jamaa mmoja, kijana tu shupafu kama nikiwa na vina, nataka tu atusalimie, atuambie majina yake kamili, anaitwa nani na anatoka eneo gani. Sasa
Mzuri sana.
Ongeza sauti tu kidogo, utuambie majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa John Kioko kutoka Machakos, side za Mwala.
Aha. Mhm.
Nimekuwa nikihubiri katika hili kanisa ya United Family Restoration Church.
Ulianza kuja katika hii kanisa mwaka gani?
Hii mwaka kutoka nitoke, kutoka wakati nilipoumia, nikitoka hosi ndio nilianza kukuja church.
Nimekuwa nikikuona mara kadhaa na nika realize kwamba ulipata accident. So nataka utuelezee ilikuwaje ukajipata kwa hii hali na ulichukuliaje? Ni chao cha hivyo bro.
Ilikuwa on mwezi wa 5 tarehe 11 nikienda job asubuhi. Nilikuwa naendesha boda nikienda job. Sasa niligongwa na trailer. Trailer ilitoka nyuma yangu. Of which means sikuwa naiona. But I was driving on my right side. Sasa gari ilitoka nyuma yangu, trailer ikanigonga. Suddenly mimi nikapoteza fahamu hapo hapo. Tulikuwa wawili by the way. So mmoja wetu si tulitenganishwa, mmoja akaenda Kenyatta, mimi nikaenda Machakos. Nimelala Machakos for 6 months. 5 months. Yeah, hadi nikatoka hosi.
Na unasikia unajiendelea aje sasa?
For now I'm doing well. Sasa naendelea poa. Kutoka wakati nilipoumia hadi leo. Sasa naendelea poa.
Huyu mwingine aliumia sana ama pia anaendelea aje? Unaweza tutaarifu tu.
Alikuwa amevunjika miguu zote mbili but bado hajapona. Although she's doing well. Yeah.
Cha maana tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya uhai. Na 2024 nini unaweza sema Mungu amekufanyia? Tunaenda kumaliza mwaka, so unaweza tuambie tu ni nini una cha muhimu apart from kuumia, nini una feel Mungu amekutendea?
Cha muhimu sana chenye na feel Mungu amenitendea. Kwanza amenilinda. Wakati nilipopata accident, sikupoteza uhai, alisimama na mimi. Alinilinda, akaniokoa hadi mahali niko sahi. So namshukuru sana kwa maana ni mwokozi wa maisha yangu.
So unasema unaitwa Kioko?
John Kioko.
John Kioko anashukuru na anarudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ako na uhai na ni kitu ya maana sana. Uhai ndio kitu ya maana sana katika maisha ya mwanadamu. Tutoke hapo kwa maisha yako binafsi. Before tutoke hapo tunasema kama kuna mtu anaweza kuwa anataka kumsupport, tunaona tu hali yenye anapitia na vitu kama hizo. Kama kuna mtu anaweza support, nitapin namba yake pale nikiweka YouTube. Kama uko na kitu unamtumia na Mungu anakubariki na tunaendelea vizuri. Plan yako ya maybe 2025 ama ukipona kabisa ni plan gani?
Plan yangu? By the way, next year narudi hospitali bado. I'm going for another surgery. Yeah. Final surgery because kuna chuma naenda kuweka hapa implant. So next year na plan tu nikipona. Naomba Mungu anibariki, nifungulie biashara yangu. Na niweze kubariki maisha yangu, niweze kuwa na maisha mazuri.
Okay. Hapa ni Hometown TV na tumekuwa na John Kioko tukifanya story naye, akatuelezea venye maisha yamempeleka, nini ili happen mpaka akapata accident, na ni mipango ya Mwenyezi Mungu, na cha maana anashukuru Mwenyezi Mungu ako na uhai na ametuambia kwamba anaendelea vizuri. So bro, sisi tunaelekea Christmas na tunakuwish Merry Christmas and a prosperous New Year kama Hometown TV. Leo umekuwa church?
Yeah.
Eh? Mafunzo leo ilikuwa kuhusu nini? Nione kama ulikuwa umelala.
Mafunzo leo? Sikuwa nimelala but nimesoma kitabu cha Luke. Luke chapter 17 verse 11 to 19.
Inasema?
Mambo
Tumefunzwa kuhusu madhabahu. Tukaambiwa kwamba
Madhabahu. Madhabahu ni pahali pa kutoa, pa kuabudu na kupokea nini? Inaitwa aje?
Kupokea vitu mingi na baraka na vitu kama hizo.
Kupokea baraka.
Tukimaliza maybe utuelezee kanisa hii, kanisa iko located wapi? Kuna watu hawajui hapa. Wape directions kutoka Mlolongo maybe.
Oh, hii kanisa ya United Family Restoration Church is located at Kathangaita. Ukiingia Mlolongo kuja ni barabara ya 3Ds. Kuja Kathangaita direct inakuleta hadi kwa hii kanisa. Yeah, nia karibu na pipeline. Kenya Pipeline.
Okay.
Okay.
Asanteni sana, tumekuwa na John Kioko na tumesikia story yake. Thank you bro, unaweza pumzika sasa.
Shukrani.